Uamuzi wa kufanyika kwa uchunguzi umetangazwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda akiwa kwenye kikao kazi kinachomkutanisha na wamiliki wa shule binafsi na maafisa elimu.
Mwende mkajaribu kuangalia material yote yanayosomwa shuleni yako vitabu vile vikoje. Watu wetu wa udhibiti ubora wanafanya, lakini kwa kweli hilo jukumu lazima tulishike sisi wote. Kama ni kweli kuna watu wanafanya kampeni na kuona kwamba hili swala wapitie kwa watoto wetu, ina maana shule zetu lazima tuwe na ulinzi mkubwa sana wa kujua what is going on. Na wakati mwingine kupata fursa wale walimu wanaitwa wanasihi kwa kila shule wahimizwe kupata fursa ya kuongea na watoto mara kwa mara na kuwaambia nini hakiruhusiwi, nini hata mtu mzima akija kukushawishi, na utoe ripoti. Hilo sio lenu wenyewe, na shule za serikali vile vile tunakwenda.
Katika hatua nyingine, Profesa Mkenda akathibitisha kuendelea kwa uchunguzi kwa shule zinazodaiwa kutoa mafunzo ya ulawiti mkoani Kilimanjaro.
Juzi hapa tulipeleka timu imeenda kwenda kuangalia baadhi ya taarifa ambazo zimeandikwa na bado wako kule, napata ripoti karibu kila siku wataleta, lakini swala lenyewe ni la kitaifa kwa ujumla wake.
Taifa lolote lile ni maadili. Lisipokuwa na maadili, unasema taifa lile halijastaarabika, taifa lile la hovyo, hata kama litakuwa limeendelea huku upande wa materialism, lakini zile imani, upendo, vipi wanakaa wanaishi wale watu kwa umoja, ni vitu vya msingi sana.
Profesa Mkenda akiwa kwenye kikao hiki akakemea wizi na uvujishaji wa mitihani na kusisitiza kitendo hicho ni kosa la jinai.
Yule ambao tunajua amehusika, kwa kweli the only way I believe ni afukuzwe kazi, alafu pili ashtakiwe mahakamani kwa kuchezea shughuli. Kwa hiyo tusije tukaonekana tuna adhibu shule tu, na hata ila kuadhibu shule tutapitia systematically tu kuangalia kwamba haki inatendeka.
George Mbara, Azam News, Dodoma.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.